Zaidi ya 50 wa bodaboda wamefanya maandamano wakilalamikia kukamatwa kwa pikipiki zao eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Wahudumu hao wanadai kuhangaika sana kwa kuwa pikipiki hizo ndizo kitega uchumi chao. Pikipiki hizi zinazuiliwa katika kituo cha polisi cha Athi River kwa madai kwamba zilitumika kukiuka amri ya kafyu. Kwa sasa wameshinikiza kwamba hawatorudi nyuma hadi pale pikipiki zao zitakapoachiliwa.
Our voices, our future.
Hapa leo tumejileta kidete, maana tulisikia sauti kutoka kwa gavana Bwana Alfred Mutua. Alituhimiza kuwa kuanzia Jumanne atapeana zile pikipiki zote ambazo zilishikwa kaunti yake. So tumejileta kutoka asubuhi, tumekaa hapa tukitarajia kuwa tutarudi na hizo pikipiki, lakini tumeenda kwa ofisi ya OCS, ametufukuza kama maumbwa. Hatuelewi sisi tuko nchi gani, tuko Kenya ama tuko Ulaya?
Most of the motorbikes zenye tuko nazo ni za loan. Watu wa loan wanataka kuja kubeba pikipiki zao kwa sababu zimeshikwa na serikali. Tunaomba serikali tafadhali, pikipiki tumechukua kwa loan na mabibi watoto wanalia kwa nyumba. Tuna watoto wadogo, mabibi wamejifungua, hatuna chakula, hatuna kazi yoyote. Pikipiki ndio kazi yetu. Tumekubali tulifanya makosa, lakini tumeomba msamaha na gavana alisema tupewe pikipiki.
Mtu anakusimamisha vizuri, anakutoa kwa shughuli zako na anakuita, anakuambia kuja nikupee kazi, nikupeleke mahali fulani. Kumbe yeye ni askari na anajua ile njia anakupitisha na akushike nayo. Anapokufikisha mahali pale, anakuweka ndani, unapata wenzako anakuweka ndani. Wewe huyu ni mtu na amekuhusisha na jambo kama, na ni askari. Sisi tunalia kama wana bodaboda, haki zetu zitendeke. Sisi hii ni wakati mbaya, hali mbaya. Serikali yetu iko katika hali mbaya, kila mahali tuko na shida mingi.